Bali, mimi ni Dr. Kala, ni daktari Tanzania, lakini kwa sasa hivi naishi na kusoma nchini Marekani. Nasoma Masters in Public Health. Kuna video moja nimetengeneza ya kuzungumzia jinsi ya kuja kusoma Marekani, lakini nimeonekana sio mzalendo kwa sababu sijatumia Kiswahili. Nikaona isiwe tabu, nitakuwa natengeneza video mbili, Kiingereza na Kiswahili kwa wakati mmoja. Kuna njia mbalimbali za kuja Marekani. Kuna watu wanakuja kama wageni, kuna watu wanakuja kwa kushinda green card, kuna watu wanakuja kama investors. Lakini mimi kwa sababu nilikuja kama mwanafunzi, nitazungumzia njia mbalimbali za kuja kama mwanafunzi, hasa kwa wanafunzi wanakuja kusoma masters. Nitazungumzia wanafunzi wa degree kipindi kingine, lakini kwa leo nitazungumzia wanafunzi wa masters kwa sababu ni rahisi zaidi kuja kusoma nje kama masters student kuliko mwanafunzi wa degree na hivyo. Sasa kuna hatua mbalimbali ambazo unatakiwa uzifuate. Hatua ya kwanza unatakiwa ufanye application moja inaitwa WES, ni World Education Services. Sasa World Education Service ni nini? Ni kama taasisi ya Marekani inafanya kazi Marekani na Canada. Kazi yake ni kuhakikisha kweli hiyo degree uliyoisoma umeisoma kweli, yani hujaichakachua, yani hizo karatasi ulizokuwa nazo ni original, sio fake. Kwa hiyo wanachokifanya, watawasiliana na chuo chako wajue kama kweli ulisoma kwenye kile chuo kile. Sasa unaanzaje kufanya verification? Kuna form utajaza online kwenye website. Ukishamaliza kujaza ile form, kuna document watakwambia watumie viambatanisho. Hivi viambatanisho mara nyingi huwa ni cheti cha degree, kitu gani kingine, nafikiri cheti cha form 6 kama sikosei. Hivyo utaona viambatanisho pale, afu wewe mwenyewe utaenda navyo pale. Kwa hiyo hivyo viambatanisho unavipeleka chuoni kwako, wale pale ndio wanatuma hivi viambatanisho, wewe hautumi, kwa sababu ukituma wewe hawatavipokea na utakuwa umepoteza pesa. Kwa hiyo inabidi wapelekee chuoni, chuoni wataweka kwenye bahasha, wataifunga afu watatuma posta. Baada ya muda fulani wale jamaa watakupa feedback kwamba tumeona matokeo yako na tumeyakubali. Sasa wakishakubali, ndio huo ndio muda sahihi sasa wa kuomba chuo. Sasa unaombaje chuo? Kuna njia mbili za kuomba chuo. Unaweza kuomba moja kwa moja kwenye website ya chuo, au kuna website ambazo zinakusaidia kuomba vyuo vingi kwa wakati mmoja. Unaona, kwa mfano watu wanaosoma Masters in Public Health, kwa mfano kuna website inaitwa Sofas ambayo inaweza kusaidia kuomba vyuo vingi wakati mmoja. Lakini haijalishi utaomba kimoja kimoja kwenye website ya chuo au kwenye website ya mwambatanisho, bado utalipia kila chuo gharama yake. Kila chuo kina gharama yake ya kuomba chuo, lakini mara nyingi huwa inaanzia dola 50 mpaka dola 100, inategemea na chuo unachoomba. Sasa kuna viambatanisho ambavyo unatakiwa uwe navyo kabla ya kufanya application. Mara nyingi zile applications zinaanza mwezi wa 8 kila mwaka. Kwa hiyo kama unataka kuja kusoma Marekani mwaka 2025, inabidi uanze kufanya application mwezi wa 8 mwaka huu. Application huwa zinaanza mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5 mara nyingi. Lakini ukiomba mapema ni vizuri zaidi kwa sababu unajiongezea nafasi ya kupata ufadhili, lakini pia unapata muda wa kutosha wa kuomba vyuo vingi.
na kufanya application nzuri zaidi kuliko ku apply ukiwa unakimbia kimbia. Sasa wakati unaomba chuo kuna viambatanisho wanavihitaji, yani kuna vigezo ambavyo mara nyingi ni common kwa vyuo vingi. Kigezo cha kwanza ni uwe umemaliza degree ya kwanza na uwe na GPA ya 3 kwenda mbele. Kigezo cha pili kuna kitu kinaitwa GRE au Graduate Record Exam. Hii ni mtihani ambao una test uwezo wako wa kusolve mambo, lakini sio lazima kwa kila kozi. Kuna kozi ambazo wanahitaji, kuna kozi ambazo hawahitaji. Kwa mfano mimi kozi yangu mwaka jana walikuwa wanahitaji, lakini mwaka huu wameiwaive au wame-exempt. Kwa hiyo inategemea naomba kozi gani. Kuna kitu kinaitwa personal statement. Ni maneno ambayo unayaandika kwa nini unakitaka hicho chuo unachokiomba. Kwa hiyo personal statement huwa haifanani, kila chuo kina statement yake. Kwa hiyo watakuuliza maswali kwamba kwa nini unataka kuja hichi chuo, unaona kitu gani kimekuvutia, au labda watakuambia uelezee jinsi gani ya kusolve shida ya madawa ya kulevya duniani. Kwa hiyo maswali yanabadilika badilika. Kitu kingine ni barua, letter of recommendation. Hii inaweza kutoka kwa profesa wako, mwajiri wako au msimamizi wako wa kazi kwa sasa hivi, unaona, lakini zinatakiwa tatu. Kitu kingine ni gharama ya kuomba ambayo ni application fee ambayo nimezungumzia hapo mwanzoni. Kila chuo kina gharama yake, lakini pia kuna kigezo cha kuwa umefanya kazi, lakini sio cha lazima. Lakini watu ambao wamefanya kazi wanapewa kipaumbele kuliko ambao hawajafanya kazi kwa sababu ya uzoefu. Lakini kitu cha mwisho, lazima uoneshe ushahidi kwamba unajua Kiingereza. Kuna mtihani unaitwa TOEFL au IELTS. Kwa mimi nilifanya TOEFL. Kwenye TOEFL mara nyingi marks ambazo wanazihitaji ni kuanzia 79 kwenda mbele, chini ya 120. Maximum exam ni 120, yani 120 ndio marks za juu kabisa za huo mtihani. Kwa hiyo the more unavyopata marks nyingi zaidi ndio chance ya kupata admission, unaongeza chance ya kupata admission, lakini pia chance ya kupata scholarship. Lakini hicho sio kigezo pekee, unaweza ukapata zote lakini usipate scholarship. Scholarship ina vigezo vingine, lakini hiyo sio mada ya leo, tutaizungumzia siku nyingine. Ukimaliza hivyo, unafanya submission na kusubiri. Mara nyingi majibu yanatoka baada ya mwezi au miezi miwili. Utapewa kwamba kama umepata chuo au umekosa. Vyuo ni vingi, kama ulifanya application yako vizuri, huwezi kukosa chuo. Na ni vizuri kuomba chuo zaidi ya kimoja ili kujihakikishia nafasi ya kupata admission, lakini pia uwe na uwanja mpana. Unaweza ukapata chuo usipate scholarship. Kwa hivyo. Kwa hiyo ukishapata sasa admission letter yako kwamba hii hapa ni ukishapata barua yako kwamba umepata chuo, kinachofuata ni kuomba visa. Sasa ukienda kuomba visa inategemea kama hujapata scholarship, inabidi uende na bank statement ambayo inaonyesha kwamba unaweza kujilipia, aidha ya baba yako au ya mlezi wako. Lakini pia kama umepata scholarship pia inabidi uende na ile evidence kwamba nina scholarship. Kwa kama una scholarship hauhitaji barua ya kujieleza hauhitaji bank statement ya mzazi. Sasa scholarship nitagusia tu scholarship, lakini sio mada ya leo. Scholarship ziko za aina mbili. Kuna ile merit scholarship ambayo inatolewa mara nyingi ukishapata chuo unapewa moja kwa moja kwenye baadhi ya vyuo, lakini kuna baadhi ya vyuo ambavyo ukiomba haupati hapo hapo Uapply wewe mwenyewe, lakini mara nyingi huwa sio kubwa, ina cover maybe 20% au 20% au 30%. Kwa hiyo unatakiwa uongezee kilichobaki, na kilicho kikubwa mara nyingi huwa ni kikubwa, unaweza usiweze kuafford. Vyuo vya Marekani cha chini kabisa kwa bei inaweza kuwa ni kama milioni 25 kwa mwaka, yaani hicho ndo bei, chuo cha bei cha rahisi. Kwa hiyo vinapanda mpaka milioni 100 ya shilingi hiyo hapo, kabla ya malazi, chakula, usafiri. Kwa hiyo ni vyuo vya gharama sana, japo wapo watu ambao wanaweza hizo gharama, sio kwamba Watanzania wote ni maskini. Mimi nawafahamu Watanzania wanasoma vyuo vya milioni 100 hapa na hawana scholarship, wanaishi vizuri tu. Kwa hiyo sasa njia nyingine ya kupata ufadhili ambayo ndio wanafunzi wengi tunaitumia, hata mimi nilitumia, kuna kitu kinaitwa graduate assistantship. Huu ni ufadhili ambao unatolewa, sio ufadhili, ni kwamba unapewa kazi ndani ya pale pale chuoni campus. Ile kazi unakuwa unaifanya inakulipia ada, pia inakupa hela kidogo kwa ajili ya kujikimu. Hela hiyo inategemea na chuo, vyuo vinatofautiana. Lakini ina range kuanzia dola 700 mpaka 2,000 au 2,500. Inategemea na chuo ulichoomba na gharama ya maisha ya huko na sera zao. No. Kwa hiyo zile kazi sio rahisi kupata, ni competitive, lakini ukiapply ukapata, mara nyingi ni kazi za research, kazi za kufundisha wanafunzi. Kwa mfano wewe unasoma masters, unakuwa unafundisha wanafunzi wanaosoma degree. Ukipata basi hiyo pia inaweza kukusaidia sana kucover gharama zako. Unaona. Kwa hiyo ukishafanikisha ukaenda pale ukapata visa yako, basi umemaliza, ni muda wa kupanda ndege na kuja Marekani kuanza maisha mengine. Kwa hiyo hiyo ni overview ya step ambazo unatakiwa uzifuate kuja kusoma Marekani. Nimetumia kama dakika chache kuzungumza, lakini sio rahisi, ni vitu ambavyo vinachukua muda mrefu na vinahitaji commitment na dedication. Watu wengi huwa hawafanyi kwa sababu Watanzania wengi tumezoea application moja tu, unaingia TCU, unaomba chuo, umemaliza. Lakini huku Marekani sio hivyo, yaani application moja ina vitu vingi na mitihani mbalimbali na kujieleza kwingi, unaona. Nafikiri kwa leo naomba niishie hapo. Kama una swali weka kwenye comment na tajibu. Kama nikiona aina ya swali inajirudia sana, naweza nikatengeneza video nyingine kwa ajili ya hiyo mada. Asanteni sana, niwatakie siku njema.